Kabisa Edo. Bwana, hapo ndo natakiwa kidogo wa viongozi wanaekingia vifua wao wazawa ndo watambue kwamba football ni mchezo wa kujitambua, sio mchezo wa kukingiwa kifua. Mchezaji akingiwe kifua, mchezaji mpira Edo.
Eh.
Mchezaji anatakiwa ajitambue, sio akingiwe kifua. Alindwe, ajitambue mwenyewe ni nani na anataka nini, nini malengo yake. Sio kumlinda linda, kumwekea sheria, kanuni, sio nini.
Mbona kama umekuja na hasira
Wacha watu wapige ndiki, hata kama watu 20 wawe 20. Mwenye kujitambua ndo atapata nafasi yake.
Nafasi yake. Una za ndani?
Baada ya kuwa na performance bora kabisa.
Eh.
Maana unajua kuna kuwa na mchezaji kuwa superstar alafu unakuwa hit, yani
Mm.
kuwa famous
unakuwa famous na unakuwa hit kwa msimu. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye anakuwa ni star misimu yote. Alafu kuna mchezaji mwingine anakuwa na mastar tu msimu mmoja tu, yani ana hit msimu mmoja, baada hapo kushinda. Sasa baada ya kuhit msimu ule unaisha, ikabidi waingie naye mkataba wa mwaka huo mmoja, alimuongeza.
Mm.
Mwaka mmoja huo wamempa shilingi milioni 40, 40 milioni.
Mm.
Alafu akampa na mshahara wa shilingi milioni 3. Maki hapa tunamwaga maji tunataka kama utajua mwenyewe milioni 3.
Mm. Tatu.
Baada ya hapo akaanza kuita national team.
Mhm.
Mechi ya mwisho ni madefu nafikiri nikumbuka. Tumecheza dhidi ya Uganda kule Uganda.
Eh. Eh.
Kumbuka wakatuchomoa hapa na timu ya taifa.
Eh. Eh.
Yeza. Huyu mwamba naye alikuwemo kwenye timu ya taifa.
Mm.
Baada ya kutoka timu ya taifa kurudi hapa, vilabu tayari vipo katika pre-season na tasha maliza ligi itaishaanza.
pre-season. Ligi iko inakaribia kwanza.
Ligi ishaanza ile kwa mechi ya tatu, mechi ya tatu ya pili ya nne ile.
Aha.
Huyu mwamba virudi tu kutoka Uganda akajipa likizo mwenyewe pasipo klabu kufahamu. Yeah. Akaenda kwao. Basi bwana bora kwao kuwe mjini. Vijijini ndani makata patikani. Mama kija kishako na vijijini huko. Network hazipatikani, message haziingii, message wala simu haziiti.
Eh. Hazipatikani. Aha.
Mambo kalikita huko. Kulikita watu wanamtafuta bila juhudi na wote hawampati. Baada ya siku mbili timu yake icheze mechi dhidi ya Mnyama, akaitaka ile game na Mnyama.
Mm.
Akarejea. Kaonekana mtu kaibuka mazoezini. Na timu ina uhaba wa wachezaji.
Ah.
Basi kana ina jinsi. Akafanya mazoezi siku ya kwanza, ya siku ya pili wakampa nafasi. Wenyewe wasema watoto wa mjini kwamba ameamba.
Mm.
Amechekesha. Mwana bwana, watu wakamvumilia. Wakatoka zao hapo, kuna mechi nyingine wakapiga, ameyamba tena. Sasa kuna mechi nyingine ya tatu wameenda kucheza Tanga.
Eh.
Fungu ya Tanga ule mwamba akaupiga ile game ta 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 ta. Mashabiki sasa wa kule Tanga unajua Wadigo, unajua mwenyewe unajua Wadigo. Wakaanza kumzomea. Sio mashabiki wa timu yake, mashabiki wa kumzomea kocha kwa naye performance yake tena ameamba tena.
Eh. Wadi.
Kocha kabidi amuite aingize mtu mwingine. Full time play maisha nini, watu muuliza kambini fresh mpango mzima ni wamelala asubuhi. Wanasubiri, unajua tena kama kuna mtu wa mwisho yule kusubiri maplayer wote waingie kwenye basi ili tuweze tu mechi ambayo inafuata sasa alikuwa wanacheza nitaka niseme Mwanza.
Eh, eh. Aha.
Nimebeba mdomo wangu. Basi bwana. Wanasubiri mtu amuoni. Subiri subiri na wewe.
Oya kamgonge ngi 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 ngi.
Gongee chumba chake kufungua huu mtu kaingia double kick. Ah bala.
Anakuta watu wanafagia.
Chumba empty. Mizigo hakuna. Kumbe yule mwamba usiku wa manane kadandia fuso. Fuso la kuelekea kwao.
Eh.
Kakimbia kambini bila mawasiliano aina yote. Yeah. Kaondoka zake. Kaenda huko kakaa mpaka mzima, akarejea tena. Wale watu wakauliza Ture Salamu. Ture Salamu hapo kana mechi hapa anacheza hapa sio mbali maana Ruvuruvu hapo.
Ile silipigwa hapa hapa Uhuru.
Uhuru ile, ipigwe Uhuru ile. Kurudi hapa nini kama kawaida. Performance yake tena
Deep.
mwalimu kana sintanie
Hamna kitu. Kaa benchi hapo.
kaka pale.
Ile ya kwanza afa kucheza kabisa ile.
Akutoka kabisa yeye mwalimu kambaka pale.
Alitolewa kwenye
Oh hapo pale nafasi. Alafu wakati ndio kushamchukua mtu mwamba mpya wafana ana marekodi yake. Mwamba katia kidude afu akatoa na assist. Mwalimu akawa na tayari shapata na unajua tena kocha.
Mtu wa kunibeba hapa.
Mwamba huyu akaona hapa tena safari na mazoea hapa.
tena.
Kaondoka tena.
Ji
Mpaka leo.
mpaka leo ninapokuambia. Ji sasa za ndani yule mtu kumbe ni tabia yake. Kuna wakati kuna klabu moja ipo iko Mbeya hiyo klabu.
Mm.
Huko kwao. Bwana. Amesi yuko vipi? Ipo huko kwao.
Please aligandishi.
Ule mwamba alishawahi timu ipo kwenye nyakati ngumu. Pewa kadi nyekundu, red card. Defense mpewa.
Mwalimu akaona hapa kubalance mchezo, niite striker mmoja, abaki mmoja niondoke niingize defender Akaitwa yeye mwamba huyo.
Niingize defender.
Mwamba kuitwa. Yaani alivyotoka ile moja kama Cristiano, moja kwa moja ya vyumbani. Ya hawakumuona mpaka ligi inaisha. Mwamba huyo. Siku nyingine wako vyumbani, anaambia mwalimu wake, anaambia CV yako na CV yangu mimi na CV kubwa kuliko yako wewe.
Kwa sababu kacheza national team.
Hapo bado hajakuwa Hamed Abdallah Sheikh. Hebu
Hajakuwa top scorer of.
Sports Arena.